Simamia TV na Simamia.com. Jina langu mimi ni Uncle G na hii ni exclusive interview, na leo bwana tunapiga story na Fredrickjonas ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia za chini chini. Tunaambiwa bwana ameachia video mpya lakini hapa tunaye kwenye simu niweze kuzungumza naye sasa. Fredi, si unanipata hapo?
Halo? Naam. Naam, nakupata vizuri.
Habari ya siku nyingi bwana, kitambo sana hujasikika kupitia Simamia TV.
Aisee, nashukuru Mungu bwana, naendelea vizuri na sijui nyie huko.
Huku tuko salama kabisa. Habari ya mji Kasoro Bahari, Morogoro?
Bwana Morogoro wako salama kabisa, namshukuru Mungu. Kuna kaubaridi tu kama hujua vinaendelea kutuma tu baridi tu kwa mbali.
Mvua zinawaacha salama, mafuriko mafuriko hapo?
Amina, mafuriko ishaisha bwana, karibu bwana.
Ingine tunaogopa mafuriko bwana.
Mafuriko ilishapita, sasa kuko salama kabisa.
Bwana, kuna taarifa zinapita pita kwa watu wanasema bwana Fredi kaachia video mpya. Hizi taarifa zina ukweli?
Ya, namshukuru Mungu kwa kweli niachia video mpya, na pia jamani nisamehe sikuwapa taarifa sababu ilikuwa ni ya haraka kidogo kulingana na mazingira. Ningependa niwataarifu kutoka mapema, lakini kwa haraka kidogo mazingira ilikuwa inasumbua, so ni video ambayo imesumbua kidogo.
Okay, wimbo unaenda kwa jina gani?
Wimbo wetu Amenikumbuka Mungu, ambao nimemshirikisha mtumishi wa Mungu mchungaji Pastor Daudi Mwanisenga,
Kutoka DM Records, sio?
ambaye ndio mwimbaji naye pia mchungaji. Je, huyo huyo ndo producer wangu huyo huyo.
Kwa huo wimbo ameuproduce yeye mwenyewe?
Yeye mwenyewe ndo producer wangu huyo huyo.
Aha. Bwana, kwa nini wimbo Amenikumbuka? Kwa nini tusitengeneze content nyingine na jina tofauti na ile ambalo umelitumia?
Amina, nashukuru Mungu sana. Yaani kwa habari ya ujumbe amenikumbuka Mungu ni kama shukrani mimi narudisha kwa Mungu, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa natamani, lakini namshukuru Mungu amenikumbuka, niko vizuri na perform.
Kabla sijaja hapa kwenye interview,
Naam. Naam.
nimeingia kule nikachungulia kwenye wimbo wako bwana. Hivi wazo la video lilikuwa ni la Daudi Mwanisenga au ilikuwa ni wazo lako wewe?
Ilikuwa ni wazo langu mwenyewe.
Naona pale kwenye pale lelini
Yeah.
kwenye machuma chuma yale.
Yeah.
Kwa nini ulifikiria pale?
Naam, unajua unapokuwa unataka kushuti video inabidi uweke mandhari kidogo, hata mtu akiona si bwana ilikuwa maeneo gani, mazingira gani. So ni baadhi ya mazingira tumetokea kufanya producer hizo za video, na mshukuru Mungu na director aliyehusika alikuwa anakubaliana na mawazo yetu, na kwake pia tunaunganisha naye, alikuwa tunakubaliana naye.
Bila shaka pale ni maeneo kama ya Mazimbu sijui, eh?
Ya umepatia ni maeneo Mazimbu, eneo la Sua. Kwa hiyo tuliomba tu pale kibali, bwana, tunaomba kufanyia kazi yetu hapa, naruhusiwa mnavyotaka nyie.
Kwa nini ulifikiria zaidi kuweka mazingira location ambazo ni za eneo la polini polini kidogo kidogo?
Naam.
Kwa nini uliamua kufanya hivyo?
Ya, ni namna kufanya vile sababu ni sehemu ambayo imetulia, yani hakuna yani shughuli shughuli nyingine za watu ambao unaweza mkawacheleweshea huduma zao. So unaweza kufanya video barabarani ukawacheleweshea watu majukumu mengine ya kuwahi kazini, ya kuwahi wengine tena maofisini, yani kama vile mtu anaitia mtu na sehemu yake anakutana nayo. Kwa hiyo ukimsimamisha bana akanifanya video yangu, anakuwa kidogo namkosea, yani kidogo namkosea, ni kwa bora tufanye sehemu ambayo imetulia.
Naona kuna mahali mpo kwenye maji.
Amina, mtumishi wa Mungu.
Naona mmevaa vizuri suti alafu unaingia kwenye maji.
Ya, yani
Ulikuwa umevaa na viatu pale?
amina, pale viatu mtumishi wa Mungu. Yani ilikuwa kwamba ile niliona mengine nikamwambia bwana, sisi tunaweza tukaingia humu. Nashukuru director mzuri sana akasema bwana hapa, lakini je, kuna usalama ndani yake? Tukaulizia hata ulikuwa kwenye pale, bwana kuna usalama, tujie ingieni.
Ja bwana, mimi Daudi nitamtafuta
Naam.
kwa sababu naona kwa nini anapenda sana kuvaa mavazi ya Kimasai yale.
Daudi Mwanisenga.
Video zake nyingi naona anavaa sana Kimasai. Au ni Masai naye?
Mwanisenga bwana itakuwa vile ndani yake kuna Masai ndani yake. Ila wengi wanamuita Masai, wengi wanamuita babu, wengi wanamuita Mitafaya, yani ana majina mengi kulingana na huduma alizonazo za kuhamasisha watu kwamba anaweza kavaa ili kuhakikisha kwamba na Masai na anaimba ndani yake, huenda labda na uasili wa Masai mtumishi.
Ah.
Ya.
Naona pale pia kama sikosei pia kuna mahali palikuwa na ng'ombe hivi. Wale wenye ng'ombe mliwaomba au mliwakuta tu wakiwa mazingira?
Amina, ni mtumishi wa Mungu bwana. Ile siku bwana ni kama nilivyokuambia maeneo ya Sua, unajua Sua kuna vitu vingi sana pale. Yaani kuna vitu vingi wa kuangalia. Tunaona pale kuna mazingira ya ng'ombe na yeye mwenyewe kama anavyojiita Masai haya, akasema na mimi naomba nikachezee pati zangu pale. Daira akasema haina shida. Mimi utakapotaka wewe mtumishi, mimi ndo director nitaangalia kamera itaweza kukuchukua hapo uonekane vizuri. Haya, twende tukapiga pale kidogo.
Labda budget sasa ya video nzima imekukosti milioni ngapi?
Na mziki. Mungu kawaida, yani ya kawaida sana. Sio tena lazima Tanzania hivi tuko bado tunatoka management ni ya kawaida sana.
Okay.
Japo ilikuwa ni kiujumla ilikuwa na huyo yani Mungu tumesaidia imeisha. Lakini mara ya pili naishuti.
Okay.
Kwanza nilishuti, director wa kwanza nilimtumia akasema bwana nimeshinda kuitengeneza. Naweza kurudisha tena pesa, ikabidi tena turudie kwa mara. Unaona ndani, yani mtu kama una nguvu za kimungu inabidi pambanie kitu chako. Lazima nirudie tena. Kwa nikaingia gharama tena. Kwa hiyo ni cost nyingi tu kiasi chake.
Okay, sasa Simamia TV nakupa nafasi ya kuzungumza na wafuasi wako au wafuasi wa muziki wa Injili Tanzania na nje ya Tanzania. Zungumza nao sasa.
Amina. Wafuasi wangu wa muziki mimi pia napenda washabiki wangu jamani, wanaonishabikia, Mungu awabariki, waendelee kusikiliza nyimbo zangu, kushare, kucomment, kusubscribe. Na pia nashukuru kwa maombi ya mchungaji wangu, mchungaji Rudi Mahenya, kanisa zima wanaendelea kuniombea. Na kwa wenzangu wanaendelea kuniombea vizuri. Mungu awabariki.
Bwana, mimi sina la kuongeza.
Naam.
Naamini umezungumza mengi sana, lakini nitamani labda pengine wanapohitaji kuzipata nyimbo zako wanazipata kwa jina gani hapo hujasema?
Kwa jina la Fredrick Jonas.
Freddy Jonas.
F R A D R A S ya
Jonas.
Jonas Mr.
Okay.
Karibu sana Morogoro, karibu sana Simamia TV, nawakaribisha sana, karibuni sana nyumbani Morogoro.
Morogoro one time tutakuja hapo, na naamini tukija pia tutakutafuta, tutafanya interview nzito kabisa na tutafurahi.
Amina, amina. Amina, mimi nashukuru sana na yaani natamani kweli mpaone hata ninaposali kanisani kwetu TAG Lango la Baraka, mpaone, msimu naishia huko tu. Angalie.
Tutafika. Lango la Baraka tunapatikana maeneo ya Mazimbu Road pale,
Inapatikana maeneo kama naenda Manyuki kwa hapa ilipo da group kwa pembeni ya kuta Lango la Baraka.
karibu na hospitali ya Da Group pale.
Yeah, kwa mchungaji wetu Eliud Mahene. Karibu sana mtumishi.
Tutafika. Uwe na amani kabisa.
Amina, Mungu awabariki sana Simamia TV.
Asante sana na nikutakia wakati mwema, lakini pia naamini kuna kazi nyingine ambazo zinakuja japokuwa hujatuambia hapa, lakini naamini zitakuja.
Naam. Ya, watu wategemee kazi zinakuja kwa mwezi wa 5, mwezi wa 6 hivi, na nitaendelea kupromosha tu nyingine. Kuna nyingine ambazo zishaandikwa, nyingine ziko studio zinaendelea kurekebishwa, zote zitatoka tu.
Asante basi, nikutakia wakati mwema.
Amina, naye pia.